Assim você me mata. Ai, se te pego. Ai, ai, se te pego. Delícia. Ha, DJ E. Wase, kuna vitu lazima niongelee. First of all, hii macho wacheni kae vile iko. Ni Januari. Ni kunoma. Mi nimeambiwa ati ukifura macho ulinyima dogi. Januari, unakula na umbwa ya nini? Januari. Januari ni noma, rationing, watu wa rationing. Wase wangapi hawana maji home? Ni noma mpaka unapika ugali na dasani. Sasa hii ni kubaya. Lakini msijali wase wa regular, Matiang'i akikama hapa, wase wote wa VIP nyuma, kutabaki watu wawili hapa. Unajua Matiang'i amekuwa anaambiwa exam haikumakiwa poa, si ndio? Na kuna wase wanasema exam imakiwe tena. Nani anaona exam inafaa kumakiwa tena? Hapana, imakiwe. In fact, ni Raila alisema imakiwe tena. Imakiwe isimakiwe? Hapana, Raila code ipewe exam imark. Si ndio? Raila apewe mathematics paper 1. A car was traveling at a speed of 180 kilometers to Naivasha. How long did it arrive in Naivasha? Sasa hii ni kesi ya NTSA wanaletea wanafunzi. Unasikia anauliza hiyo ni karatasi ya nani? Huyu anaitwa Otieno Ochieng William. Patia D minus. Kwa nini? William na Ruto ni kitu mmoja. Raila angepewa imark, si ndio? Lakini leo tuna celebrate Patriotic Edition na kaa kuna mtu patriotic Kenya tangu nikuwe mdogo ni ule MC anakuanga celebration. Mnajua huyo msee? Kwa heshima ningependa niweze kumkaribisha baba wa taifa. Huyu msee hajaizeeka bana. Nimekuwa mdogo, kwa heshima niruhusu niweze mpaka saa hii mimi huisikia hivyo. Alafu vitu anasemanga hata hatuelewi. Mtu wa kawaida haelewi, unasikia kikosi kinachofuata ni cha jeshi la anga kikiongozwa na Warrant 316G, kinafuatiwa na Warrant 436 Wananyuki, Warrant J64 ambaye alirithi kutoka kwa Warrant 34G 46E, Warrant 34 baba wa taifa. Hizo ni nini? Ama wachukue wale maboi hawana job. Juu mzee ni mzee, yeye hufanyanga hiyo job. To create employment, si ndio? Tupatie kaboi fulani tu pale Kayole hiyo kazi ya MC wa celebration. Ye kwanza atatumia band. Anaenda Nyayo Stadium anatulia mahali. Kwanza anawekewa karege kwa umbali. Orezo. Hao maboi wanakam ndio tunawaitanga administration police. Ni watiaji mbaya. Hawa sasa kuitisha ID ni kama una deposit do. Orezo, kuna toto is toto imeingia hapa Nyayo na ningependa kusema imesimama kusimama. Aruto Day. Najua una ngori fulani lakini usijali, mwanaume ni noma. Ama wachukue mse fulani tu. Wachukue kimse fulani pale kimse kia Ocha. Waende Meru huko watulete mse. Jamaa pale ametulia. Baba wa taifa. Hao wanapita hapa wanajulikana kama Kenya Police. Ukiwaona wameng'ara lakini hata mshahara haijaingia. Ama wachukue msee gani? Wachukue msee wa Coast. Msee wa Coast anaweza? Wanaweza? Hawezi nakwambia. Manake ako pale Nyayo Stadium ametulia, celebration imeanza. Haya baba wa taifa. Kikundi kinachofuata ni cha GSU. Wamevalia nguo ya kijani kibichi ambayo zinatukumbusha title deed. Mbona title deed hazifiki? Ama unasikia anaanza tu kwa personal. Wanaofuata ni kundi la wanaskauti, wengi kama watoto wa Mama Amina. Mama Amina, family planning ni bure. Ladies and gentlemen, welcome to the show. We really appreciate your presence here tonight. It's going to be a night of fun. Tunaenda kujienjoy sisi wote.
Umejuaje, umejuaje, umejuaje? Umejuaje?
Umejuaje? Umejuaje kama si umbea? Umejuaje? Shukrani sana DJ. Aki mnakaa poa. Nafurahi sana. Siku ya kura kumalizika inawadia. But nasikia vibaya sana juu ya IEBC kuweka hiyo siku ni ile siku si mademu pelekwa out. Imagine hiyo siku, na sasa wanaume wote wachukui kura, wanagojea hiyo siku ya mwisho ndio wasitununulie maua. IEBC kama tuna kitu ya kutufurahisha sisi mademu, waamue. Wale wanaume wanaenda kuchukua kura hiyo siku wapatiwe maua, waletee mademu zao. Si ndio mademu? Shida sasa kuna wale wanaume wanakuanga na mademu wengi. Tutakosa maua. Jana kuna kitu ilikuwa ina trend ya Ruto. Wanaume walimsupport. Mimi hadi sasa nimeanza kuogopa. Juu naona mamangu pia anaweza tu kurupuka tu, pia apeleke bifoli wa kuoli. Ni maji na venye nakuanga tu nateseka tu hapa na kuchekesha watu na baba yangu ako huko. Unajua watu wakichukua kura ama madem wakiwa na ball huwa wanapata hii favor ya hakuna kupanga line hata kama ni kwa bank. Aki IEBC fanyeni tu hivi. Mimi hutetea wanaume ya ukweli hata kama wanitakangi. Wacha tu mtu akikuja na ball, aki appreciate ni kazi tu ya wanaume. Wacha kuja na mwenye kazi. Wanaume! Nyinyi mnarukanga ball ndio maana sisi hurukishwa line. Unajua mimi huambia madem, mapenzi ni kama ligi. Unaona ukicall boy wako saa 8 achukui, usiku achukui, ukalala hajakupigia, kubali matokeo. Umewekwa bench. Hauko kwa first 11, kubali matokeo. Unajua, na alafu kuna hii yenye boy hajakuongelesha mwezi mzima, hata WhatsApp haongei, anatoka tu huko na anakuambia ni aje Zedi uko? Niko home, kamu hivi. Hiyo inaitwa super sub. Wewe ni okoa jahazi. Naona wanajijua. Kuna hii kitu yenye sijui nani alikuja na hii maneno ya ati love is blind. By the way alijua. Ushaikuwa umenoki mtu au uonangi kitu kingine isipokuwa huyo msee, si ni ukweli? Lakini ile siku mnaachananga hiyo usiku, asubuhi yake, kai! Unatokenga kwa stage hivi, kila kitu ni mbili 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 mbili. Unasikia makanga anasema wawili ende, wawili ende, na uko peke yako. Ukifungulia redio hivi unasikia win yourself a dinner for two. Mpaka unajiuliza sasa hao wametumwa. Unaingia kwa matri, unapata makanga. Kila mtu analipa wawili wawili, unapatiana 50 bob yako na kuuliza madam, moja ama wawili? Unamwambia moja, anakuuliza hey madam, hata mzigo. Hey. Mimi unajua kuna watu wananishangaza hapa, wanaume wamepanga line wa sita. Mpaka unajiuliza ungekuja hata na house girl wenyu. Juu kuna wanaume wenyewe wana appreciate viumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtu anakuja na wake na wake na wake. Sasa wanaume wamebebana tu wa base moja, wanakuja wanaume wa sita. Shame on you. Na wasichana wamekaa hapa peke yao. Mimi hadi nashindwa kwa nini mko peke yenu? Unajua hakuna mwanaume, wanaume hupenda vitu zaidi ya mbili. Ukweli. Na si wanaume wengi wana demu moja. Na mimi nimekubali hivyo. Ile kitu mwanaume uchagua moja peke yake ni president. Ndio unaona mwanaume hata akienda kwa hoteli akiulizwa cabbage ama sukuma, anasemanga leta zote. Shukrani sana.
Wapi makofi ya Zeti?
Ni kawaida kamanda anapowasili kwenye jukwaa, sheria na masharti hutumika. Saluti, ishara ya heshima na salamu. Kwa nini kabla tupendane kulikuwa na some chemistry kati yetu? Inamaanisha art imeanza kuwa scientific na science imeanza kuwa artistic. That's why tuna end up in campuses kusomea Bachelor of Arts in Science. Msupa, the last time uliniambia uko salama, nilikuwa sure hauna trust issues. That's why mademu wa USIU wanapenda vitu posh, wataita Uber. But mademu wa UON wanapenda pombe, watakuwa na ubaa ndani yao. Though ni mafans wa Magufuli, pombe. Mademu wa TUK wako so technical. Mademu wa TUK wako so technical, that's why wanapenda matuk tuk. And that's why nimekam. Nimekam juu last time nikikam walisema nimekam kibabi. So story ya mababi tumeachia mawanabi. Nimekam ile design nikibonga mi ubonga kaa nimefunga macho juu hii piece. Hii piece ndio nikumbusha the fallen heroes. Hii piece ndio inafanya wasee wanasema nataka kuwa politician. Z, I don't have any intention to be a politician na siwezi kuwa hata MCA. Tricky. Nimekam kuwa represent wale maboy wanajua kulala usingizi usiku, pillowcase ni risasi, mattresses ni bunduki. Nimekam kurepresent wale maboy wako uko nje, so ukiona kaa niko na lines ujue mi uko inspired nikiwa frontline. Nimekam kubonga kuhusu the fallen soldiers, KDF, Kilo Delta Foxtrot, KFS, Kilo Foxtrot Sierra, GSU, Golf Service Unit, Alpha Papa na Kilo Papas. Nimekam kubonga kuhusu the uniformed ninjas. Nimekam kubonga kuhusu hawa wasee. Na kama unajua we ni patriot, inua mkono moja juu ya hewa na uniambie ile design ya Jeff Koinange, oh my. So we ni patriot ama we si patriot? Ila ni kawaida kamanda anapoondoka kwenye jukwaa, sheria na masharti hutumika. Saluti, ishara ya heshima na salamu.
Gai, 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 gai.
Rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. My music so loud, I'm swinging. They hoping that they gon' catch me.
Ngoja, ngoja, ngoja. Sikiria kwanza. Sikiria kwanza. Kuna watu niko na mbifu na wao. Hii mbifu sijui tutakula mpaka saa ngapi. Kama hujasukua kura. In fact, hii ni yenu. Niwaroge ama nisiwaroge? Niroge ama nisiroge? Mbaino, nipatie. Jie. Yo, yo. Jie. Yo. Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. Na kuseki pale. Na unjasukua kura. Unaona uko sawa nju unakunywa kamarura. Unaona uko fiti nju hata kanyama umekula. Wasa utoto bwana. Enda usukue kura. Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo. Kasmane baita murume yo.
Kasmani baite murume yo. Wacha ujinga bwana, enda usukue kura. Go take the vote, vote a leader, not a ruler. If you vote a ruler, utakosa mpaka ndura. Ukikosa hata ndura, utarudi kwenu mura. Kasmane baite murume yo. Kasmane baite murume yo. Kasmane baite murume yo. Angalia mtu wa karibu na wewe mwambie yo. Okay. Before I say anything, kabla niseme kitu yoyote, nataka tuchukue hii fursa tupigie makofi, shangwe, nderemo na vigeregere our deputy president. Mpigieni makofi. Mpigieni makofi. Ni wanaume wachache sana wanaweza tokea waseme ndio ni wangu. Ni wachache sana, si ni ukweli? Wengi wanasemanga mimi hata sijui. Na unajua deputy president akiamua kukataa amekataa. Akikataa anakatalianga kwa rari. Haya, asanteni sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nataka kusema jambo moja. Haki ya Mungu sio kangu. Ha? Akatae. Hiyo mbegu ilipandwa na wale jamaa wa vitendawili. Ha? Pigeni makofi. Alijaribu sana. Ha? Unajua anaongeanga kama amefanya hivi pua. Mpaka wanahabari wanamuuliza, "Mheshimiwa, why do you speak with your nose like that?" Kusema ukweli, mimi sipendi harufu mbaya ya upinzani. Ha? Deputy President. Nampenda sana. He is my hero today. He is my hero. But I want to talk about that. Lakini I'm very happy to be here. Nimewamiss kama nonsense. Nimewamiss vibaya sana by the way. It feels great to be here. Kuna vitu tulidanganywa tukiwa watoto. Walitucheza. Hapo napo they carried us stupid. Walitubeba ujinga. Unaambiwa usitoke nje kama kuna nyesa na uko na nguo ya red. Utapigwa na radi. Unashangaa kwani hii radi iko na macho? Na hakuna kitu nilikuwa naogopa kama hiyo. Mimi nitoke nje hata na slippers za red. Kama kuna nyesa, never ever. Wachana hata na slippers. Underwear. Ngova ya red. Never. Nitoke nipigwe nikufe. Eh? In fact, unatembea hivi kwa barabara, unajua umevaa underwear ya red, alafu kuanza kunyesha, ulikuwa unaingilia the nearest homestead. Hata kama unasikianga oh hapo niko Warogi, unaingia. Afadhali urogwe kuliko upigwe na radi. Eh? Tulikuwa tunacheza, si ndio? Walikuwa tunacheza. Ingekuwa ni ukweli sasa saa hii. Imagine sasa hii yote ni rally ya Jubilee, mmevaa t-shirt za red. Radi ipige, hiyo ni masaka. Hakungekuwa hata na Valentines. Nani watapendana red? Si ndio? Tulikuwa tunadanganywa. Mwalimu anakuja kwa darasa, anakuja anapigia story. Juu nyinyi ni watoto tu mnaambiwa muamini. Juu story sio yenu, si ndio? Eh? Kama nyinyi sasa, nyinyi ni class, si ndio? Nataka niwapigie story. Good morning class. Good morning again. Leo niko na story. Mnajua vile inaendanga, si ndio? Hadithi hadithi. Ya, unasema tu hadithi njoo hata kama huioni. Sawa? Unasema tu hadithi njoo. Sawa sawa. Paukwa. Sahani. No. Sahani haiwezi kuwa ya mchele. Sahani ni either ya glass, kauri ama plastic. Sawa sawa. Ukiamua wacha ikuwe ya chakula ifanye ya ugali, kitu inashika tumbo. Sawa sawa. Kwa hivyo sahani ya ugali. Yeah, otherwise una expect aje watoto wa Luhya wa concentrate kwa hiyo story? Hawata concentrate. Sawa sawa. Sahani ya ugali. Sawa sawa. Maziwa si ya paka. Huyu anasema ya paka. Maziwa ya watoto wanya. Hiyo hiyo acha ikae hivyo hivyo. Huyu mzee kama kuna kitu alitupatia ni maziwa, calcium. Alitupatia maybe hakufanya kitu ingine, lakini maziwa nayo alitupatia, calcium alitupea. In fact mnasemanga hakufanya barabara, hiyo calcium saa hii ndio tunatumia kujenga hizo barabara. Sawa sawa. Na kiboko nje.
Hata hiyo acha ikae hivyo, mtoto akileta ujinga mutandike. Sawa sawa. Hapo zamani za kale paliondokea sungura mjanja na fisi. Wanaume sema yo. Kama mwanaume amesema yo karibu na wewe, huyo ni fisi. Paliondokea sungura mjanja na fisi mra. Sungura mjanja alikuwa mjanja kwa sababu alikuwa mfupi, naye fisi alikuwa fisi because fisi ni fisi tu. Sawa sawa. Marafiki hawa wawili walipendana kama Sandra na Pe. Ya huyo Sandra na Pete sijawahi jua kama after kupendana walioana. Marafiki hawa wawili kila mmoja alipokwenda mwenzake alifuata. Hata hivyo fisi kwa mara na mara alihisi kumula rafikie sungura. Kwa kweli fisi ni fisi tu. Baada ya muda sungura aligundua kilichokuwa kikiendelea. Kwa kutumia ujanja wake aliwanasa wanyama tofauti tofauti kama vile sokwe, swara, nugu na pia porcupine ambao fisi aliwatafuna bila kubagua. Hata hivyo bado fisi alihisi kumula rafiki yake sungu. Enyewe fisi ni fi. Wacha kiangazi ikuje. Kiangazi ikatokea vibaya sana, wanyama wakakufa. Ikabidi sasa fisi anakula misoga. Lakini hata akikula hiyo misoga bado alisikia kukula rafiki yake. Enyewe fisi ni fisi tu. Thank you very much, ladies and gentlemen. Nashukuru sana.
Remember, this show is brought to you courtesy of IEBC. Right now they are doing the mass registration of voters na mnajua, si ndio? Kuna msee hajachukua kura akia nani? Kwa nini? Sasa utaenda Twitter kuandika tena leadership si poa next season. Ni poa sana. Hiyo kitu ni life yetu. Just try as much as you can to register as voters, all of us, si ndio? Alafu niliona president wa Nigeria. Huyo msee alitumia ngoma ya Sinach. Kuna mafano wa Sinach hapa. I know who God says I am, where he says I am, where he, Huyo msee alitumia hiyo wimbo kwa speech. Yaani alikuwa hapa, we are the chosen generation. All we know is from his excellence. All we require from him, God has given us. Because we know who we are. We know who we are. We are working on power. We are working miracles. Nikasema manze, hiyo ni gospel unaweza tumia kwa speech ka president. Nchi tukufu ya Kenya. Kuna gospel Borezo anaweza tumia, president anaweza tumia ka speech. Ati huru pale. Ay, ndugu zanguni, mabinti walinichanganya, Gatundu mpaka Othaya, two fingers in the sky, weka ngumi zikislide, bazokizo, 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 cheza ni kama umepigwa radi, cheza ni kama umepigwa stima, uwi, uwi, dhitima. Watu utesa president wewe.